Dondoo muhimu za uchaguzi.
Maadili wakati wa upigaji kura mpaka kutangaza matokeo ya uchaguzi. Mambo yanayotakiwa kufanywa na vyama vya siasa wakati wa upigaji kura mpaka kutangazwa kwa matokeo. Vyama vya siasa na wagombea wanatakiwa kuhakikisha kuwa mawakala wao wanakula kiapo cha kutunza siri siku 7 kabla ya upigaji kura. Mawakala wa vyama vya siasa, vyama vyenyewe vya siasa, wagombea na watendaji wa uchaguzi washirikiane katika vituo vya kupigia kura kwa kuzingatia sheria, kanuni na maelekezo ya tume. Hii itawezesha zoezi la upigaji kura kuendeshwa kwa amani na utulivu. Viongozi wa vyama vya siasa pia wahakikishe wanaoelimisha na kuwasisitiza wanachama wao kuwa mara wanapomaliza kupiga kura waondoke vituoni ili kuepusha msongamano na vitendo vinavyoweza kuchochea uvunjifu wa amani. Mawakala wa vyama vya siasa vinavyoshiriki uchaguzi waruhusiwe kusindikiza masanduku ya kura hadi kufikishwa mahali pa kujumlisha kura kwa kuzingatia maelekezo ya tume. Na kila chama cha siasa kinachoshiriki katika uchaguzi kinatakiwa kufuata na kutekeleza maamuzi na maelekezo ya tume pamoja na kuyakubali na kuyaheshimu matokeo ya uchaguzi. Aidha, malalamiko yote yatafikishwa kwenye mamlaka inayohusika kwa utaratibu uliowekwa kwa mujibu wa sheria. Mambo yasiyotakiwa kufanywa na vyama vya siasa wakati wa upigaji kura mpaka kutangazwa kwa matokeo ya uchaguzi ni pamoja na vyama vya siasa, wagombea na wafuasi wao katika siku ya kupiga kura hawatakiwi kufanya kampeni ya aina yoyote, ikiwa ni pamoja na kuvaa vazi lolote au kuwa na kitu chochote kinachoashiria kuwashawishi watu kumpigia kura mgombea fulani. Hii ni pamoja na matumizi ya vyombo vya usafiri vilivyokuwa vinatumika wakati wa kampeni vinavyoashiria utambuzi wa chama fulani. Viongozi wa vyama vya siasa, wagombea au wafuasi wao hawatakiwi kufanya vitendo vinavyoweza kusababisha fujo na vurugu katika vituo vya kupiga, kuhesabia na kujumlisha kura. Hairuhusiwi kwa mtu yoyote kutumia simu ya kiganjani ndani ya kituo cha kupigia kura, kuhesabia au kujumlisha, isipokuwa msimamizi wa kituo, wasaidizi wake na mlinzi wa kituo cha kupigia kura, ambapo atatumia simu zao pale itakapobidi kwa shughuli za uchaguzi pekee, na simu hizo wakati wote ziwe zimeondolewa mlio na ziwe kwenye mtetemeko. Pia ni marufuku kwa kiongozi, mgombea au mtendaji wa chama cha siasa, mwanachama au mfuasi kujihusisha na vitendo vifuatavyo. Kwanza, kuwahamasisha wanachama au wafuasi kupiga kura zaidi ya mara moja katika uchaguzi mmoja. Pili, kununua kadi ya mpiga kura, kununua kura au kutoa hongo, zawadi, shukurani au aina yoyote ya malipo ya fedha au vifaa kwa mpiga kura au mtendaji wa uchaguzi. Pia ni kosa kwa kiongozi, mgombea au mtendaji yoyote wa chama cha siasa kutoa lugha matusi kwa mtendaji yoyote mwingine wa chama cha siasa, kutoa lugha matusi kwa mtendaji au msimamizi wa uchaguzi. Inashauriwa endapo itabainika kuwepo kwa changamoto au lalamiko lolote kuhusiana na mchakato au taratibu za chaguzi katika kituo cha kupigia kura, ni vema changamoto hizo zikawasilishwa kwa maandishi kwa msimamizi wa kituo kupitia kwa wakala. Pia ni kosa kwa kiongozi au mtendaji wa chama cha siasa, mwanachama au mfuasi kuvamia au kukaa kwa nguvu ndani ya kituo cha kupigia, kuhesabia au kujumlishia kura.
Zimeletwa kwenu na Tume ya Taifa ya Uchaguzi.